Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati, inakuwa ni wasaa mwingine tunakutana tena kupeana stori zile ambazo zimetrendi katika mitandao ya jamii, na katika siku hii ya leo basi tunakuja kuona utata ambao ulikuwa unaendelea katika mitandao ya jamii, hususani baada ya pati ambayo ilikuwa imefanyika siku ya juzi na iliweza kuzua taharuki kubwa katika mitandao baada ya mwanamuziki Diamond kuonekana yupo karibu sana na mwanadada Official Nai. Mwanadada huyu kama tunavyofahamu kwamba ni mwanaharakati, alikuwa ni video vixen na pia bado anapambana. So katika mapambano yake basi tunakuja kuona hakusita kutoka kwenye kioo cha luninga, basi aliamua kuwa karibu na Diamond ili kuzidi kuenda mbele. Kama tunavyofahamu siku za karibuni aliweza kuonekana kwenye show ya Motown Sanya ambayo ilikuwa inafanyika huko mjini Dar es Salaam, na baada ya hapo basi aliweza kwenda mjini. So tunaona kwamba anapambania kombe ili azidi kuonekana kwenye kioo, aendelee kutrend inamaanisha. So kitu ambacho kilikuja kuleta maswali katika mitandao ya jamii ni baada ya Official Nai kuonekana yupo karibu na Diamond na wakiwa wamejiachia kiasi kwamba wawili hawa kama vile hawana mahusiano. Basi kuna baadhi ya watu wali drop comment kwa nini Official Nai ameamua kuingia katika mstari au maisha ya Zuchu. So tunakuja kuona kwamba baada ya taharuki hiyo basi Zuchu alikuja kujitokeza na kuzungumza baadhi ya maneno. Lakini kabla sijaendelea basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wageni wote ambao hawaja subscribe ili kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kupata notification na habari kwa wakati. So join familia kubwa ya Bongo Media ili kuweza kupata stori za moto za wakati na sahihi kwa muda sahihi. Basi majibu ya Zuchu yalikuwa kama ifuatavyo, ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu kuingia katika maisha yake ili mradi kuweza kuvuruga ule uhusiano ambao yupo nao, lakini katika kumaintain kwake basi majaribu ni mengi na watu wanajaribu kudrop comment zao tofauti na watu wengine kuzidi kuzusha. Anyway, aliendelea kusema kwamba najua watu wengi mmeweza kuona ile party na uweza kufuatilia ile party baada ya kutokea kila kitu, ili muweze kuzusha maneno na mzidi kuleta upande, yani maneno mabaya kwa upande mmoja na mwingine. So ni kweli walikuwa wamejiachia, lakini binafsi ni sehemu ya kusherehekea, na hayo ndio yalikuwa ni maneno ya Zuchu. So kwa upande mwingine naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa, lakini kwa mtu ambaye sio mwelewa basi anaweza asielewe nini ambacho Zuchu ameweza kukimaanisha. Lakini pia tukirudi kwa mrembo mwanadada Nai, basi naye anabidi ajichukulie tahadhari kwa sababu huyo ni mume wa mtu, na kuna baadhi ya watu waliweza kudrop comment kwamba je, Zuchu yupo katika mahusiano na alikuwa afahamu. Basi ningeomba uwe una subscribe ili kuweza kupata habari kwa sababu tunaziposti kwa wakati.